Nikirudi kama hujaenda kazini, nitakufanya kitu utanisahau katika maisha yako.
Na
Pesa ya kodi sina. Baharini ndo kama vile naogopa kwenda. Nitafanya nini kwenye haya maisha? Laiti kama wazazi wangu wangelikuwepo, sidhani kama ningeteseka hivi. Au niende kufanya kazi nyingine. Ila nishajaribu kazi nyingi, lakini bado nikafeli. Ngoja tu niombe Mungu, nitajua mwisho wake.
Bahati nzuri tumekutana hapa. Oya, siku adela choi kukucha. Ndio leo siku mbili imeisha, ndio leo hii. Eh tu.
Kiukweli mimi bado sijapata hela. Naomba mniongezee wiki 2 tu, nitalipa hela yenu.
Oya, hataki maneno maneno, hataki porojo hapa. Tumekupa siku mbili. Katika tumekupa maneno moja. Oya, hela au chumba chetu. Hataki kuongea sana, tupe hela.
Mimi sina hela, mniamini ndugu zanguni, mimi sina hela. Na siku ya pili leo mimi sijaingia baharini, sina hela.
Oya. Ada 50,000 ya miezi. Oya. Oya. Hii kodi ya miezi miwili. Mzee, oya tunaondoka. Baada ya miezi miwili watu tumekuja hapa. Hatutaki maneno. Hela.
Usiniogope. Nadhani hii sura sio ngeni kwako. Mimi ndio yule niliyokutokea siku ya kwanza kule baharini. Na tangia siku ile nikawa nakufuatilia. Mimi ndio ninayefanya kila kitu ndani mwako. Mazingira yote ya usafi, kitanda, vyombo, mimi ndio ninayefanya. Alafu isitoshe nilikutokea tena kuna siku nikukuta huko na mawazo, unawaza kuhusu kodi. Ulipokutana na mama nyumba yako, mimi ndio nilikuwekea pesa mfukoni mwako. Na mimi nafanya haya yote kwa sababu nakupenda. Tangia ile siku ya kwanza nimetokea kuvutiwa na wewe. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ukiniona usiniogope. Sina nia mbaya na wewe. Nadhani umenielewa. Najua huwezi kukubali kwa sasa hivi kwa sababu hii mara pili unaniona. Sawa? Mimi nakupa muda ufikirie. Nitakujia kwa awamu nyingine.
Ili mabala yamekisili uchawi.
Mguu ulikuwa kwako. Nimekuvumilia muda wote, nimeshindwa. Mimi na wewe tena basi.
Na usinifanyie hivyo mpenzi wangu. Wewe ndio mwanamke anayekupenda kuliko kitu chochote.
Usiniogope. Mimi huwezi kunikimbia. Tuliza jazba, njoo tuzungumze. Nimekwambia usiniogope kwa sababu mimi sina nia mbaya kwako. Sawa? Mara ya kwanza uliniona baharini, mara ya pili nikajitokeza kwenye ndoto. Nikakuelekeza mengi ambayo unayafanya kwako. Sawa? Kama ningekuwa na nia mbaya, ningesha kuzuru tayari. Alafu kingine, nahitaji uachane na mwanamke wako. Ukiweza kuachana naye, nitayabadilisha maisha yako. Nakupa muda kujifikiria tena kwa mara ya mwisho. Ukiachana na yule mwanamke, nataka uwe na mimi tu. Sitaki uwe na mwanamke yoyote zaidi yangu. Mimi ndio nitakayabadilisha maisha yako. Umenielewa?
Oh mwanangu. Maswali niliyokuwa najiuliza siku zote nishapatia majibu. Jana nilikuwa na shemeji yako. Unajua mimi na shemeji yako sasa hivi kidogo tuna kaugomvi ugomvi tuelewane. Kuna sehemu ambayo tulisimama tulikuwa tunaongea, mara nikastukizia kibao. Alionipiga nikaa sijamuona. Naangalia mbele yangu namuona yule mwanamke. Mzee, ikabidi nisikae, nikakimbia. Nikakimbilia nyumbani. Nimefika nyumbani, nimefungua mlango. Naingia ndani na ufunga mlango. Nahakikisha kabisa mlango nimeufunga, nageuka.
Yule mwanamke namuona. Alafu ananiambia nisikimbie. Ikanibidi nimsikilize. Na akaanza kuniambia kwa vitu vyote vile alikuwa anafanya yeye. Sijui kunilipia kodi, sijui kutandika vitanda, sijui kuosha vyombo, vyote alikuwa anafanya yeye. Na kitu kingine ambacho kimenichanganya zaidi, ananiambia kwamba niachane na Naa, na nikiachana na Naa atanibadilishia maisha yangu, nitakuwa mtu mwingine kabisa. Mshikaji wangu hapa, ni mimi nipo njia panda, bado sielewi nifanyeje. Nimekuja kwako mwanangu nishauri, maana sielewi, nimechanganyikiwa mwanangu, yani hapa sielewi, nimevurugwa kabisa mshikaji wangu.
Do. Kwanza pole sana mwanangu. Ushaona? Lakini kitu ambacho mimi nitaendelea kukusisitiza na kukwambia, hizo mambo bwana, mimi kusema kweli, mimi binafsi siziamini yani. Umeona? Hayo mambo si kutokewa na majini, sijui mwanamke umuelelee mara apotee mara aje, hayo mazingira yako yote unaelekeza. Na huyo mwanamke unayemsemea wewe anakutokea mara kwa mara. Mimi naamini hizo ndoto tu mwanangu. Siamini kabisa kwa sababu mimi binafsi sijawahi kunikuta mambo, nasikiaga tu. Lakini cha kukushauri mimi wewe, achana na hizo mambo, na hizo ni ndoto tu mwanangu. Au labda unatumia siku hizi vitu vyetu vile nini. Unaweza kawa unatumia afu ukawa rahisi labda ni mawenge, kumbe vitu vimepanda mwanangu, si unajua?
Mwanangu hajakukuta, ila ipo siku yatakukuta. Mimi naondoka.
Mwanangu siku hizi sijui anavuta bangi, simuelewi.
Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili, uchawi.
Na nimekuja kwenu kwa mambo mawili au moja. Kila kitu ulichoniambia nimekaa nimefikiria, nimeona sawa. Asiyokubali kushindwa si mshindani. Mimi nimeshindwa, nimekubali tuachane. Fanya maisha yako, tafanya maisha yangu. Ilo umenifunza umaskini mbaya, na japo mimi nakuhitaji, ila wewe ndio umeamua hivyo, tuachane. Sawa, shika 50 zako na shika 50 zangu.
Hii siku ningekuwa nasubiri sana. Nimefurahi sana. Unaweza tu ukaenda.
Sawa.
Oh, la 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 la. Oh, ah, oh. Maisha ni fumbo yenye vingi visilili.
Sasa mwanangu, kwa mwanangu mimi nakuja wangu kuja kurejesha hii kazi. Unaona? Eh? Kuja kurejesha hii kazi ila kuna pisi nimeipata jana. Sasa dakika za mwisho anambia tukutane maeneo hapo. Sasa nikajua kabisa kazi zangu nyezi unajua. Nikasema ngoja nikucheki mwanangu, najua tu ukosi mali. Mwanangu akamwambia, bahati nzuri naona hapo, si unajua nini? Kazi zi hapo kama vipi nini? Wewe niwezeshe.
Unajua tatizo lako hili moja mwanangu Mungu. Yaani wewe mimi nakuazima nguo, alafu wewe ukirudisha unarudisha chafu, yani ufui. Yaani nguo nakuazima mimi na bado mimi ndio nifue mwanangu. Oa sikia. Leo hizi nguo mimi sikupi mpaka ukanunulie sabuni.
Sasa mwanangu mbona kama anifanyia kitu kama hicho? Mimi nikuja hapa mwanangu nipatie nguo, nipatie hata buku 5 nauli. Maana sielewi hapa niko mimi kama mimi mwanangu.
Yaani mshikaji mdananda kweli wewe mwanangu yani. Yaani nguo nakupa na bado nikupe 5,000.
Sikiliza mwanangu, unajua nyinyi watoto wa kishua mwanangu, mjengo ule pale nini. Mimi ningekuwa na pesa mwanangu, ungekuwa mwanangu sana. Kwanza umepoa. Yaani kuangalia juu mpaka chini umepoa.
Ah, basi nguo umepata.
Au sio?
Eh. Si unaona kwanza unyama nienda kuchukua jana au mwanangu?
Huu nyama mwanangu.
Eh, sasa hapa mwanangu ukiupigilia na hii hapa hii. So,
Kwa babake. Kubwa babake hapo kile kimeumana huko. Nimepoa.
oa na rangi yako hiyo mwanangu. Umetisha, lete kwanza.
Sasa kazi hapo mwanangu. Mimi ngoja nikapige pige hizi hapa nini?
Oa, hamna kunguni humu?
Ah, sasa kunguni tena kwenda ni mwangu kuna kunguni au sio?
Geto lako mimi nalijua vizuri mwanangu, yani kunguni alikosi.
Basi kausha babu. Sasa sikia. Ngoja niingie hapo kati nini?
Oa, sikia, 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 sikia.
Ah, kweli.
Unyunyu.
Ah!
Unyunyu si unajua?
Paka. Weka kazi.
Hapo ukienda mchumba anakuambia, "Hebu baby ni hagi."
Au sikia sasa. Sio unanipaka, nipe.
Yaani mshikaji ni mdananda hadi noma yani.
Sasa basi maliza basi nauli mwanangu, kama nilivyokupanga nishada buku 5.
2000 nakupa.
Poa, inanitosha hiyo babu.
Ukirudi mwanangu, ukipata mazingira yako nini unizingatie.
Unajua, yaani mimi katika wana, wewe ndo mwana.
Wewe ni pambe kisa unaona mjengo wa bi mkubwa tu.
Sawa, wewe ndo mwana. Poa basi mwanangu, mimi nitakushtua nikirudi.
Poa baridi. Baridi mwanangu, sheria.
Poa babu.
Poa, zingatia kufua mwanangu.
Poa, hamna shida.
Ukirudisha chafu sikupi tena siku nyingine.
Poa babu.
Baridi mida.
Ulichoniambia tayari nimekitekeleza. Na hivi unavyoniona nimetoka kwa kina Naa na tayari tushaachana. Ila nina shida moja.
Shida gani?
Mama mwenye nyumba ananidai. Na hivi ninavyoongea na wewe sidhani kama hajafika nyumbani.
Oh. Hilo jambo nimeshalifanyia kazi tayari, maana nimeliona muda mrefu. Sawa. Nimekuwekea pesa kwenye draw yako. Utakizi haja zako. Kuna shida nyingine?
Hapana, sina shida nyingine.
Alafu kuanzia sasa hivi mimi na wewe tushakubaliana kuwa pamoja, si ndivyo?
Ya.
Basi nitakuwa nakuja tu kawaida, sitakuja tena kama ninavyokuja. Sawa? Yaani itakuwa tu ni mtu wa kawaida. Ila sasa hiyo siri ni yangu mimi na wewe. Sijui unanielewa? Hiyo siri ni mimi.
Nakuelewa. Na wewe.
Yaani haitakiwi mtu mwingine yoyote ajue kwamba mimi nipoje, mimi ni nani. Sawa?
Sawa.
Unajua ni mwanamke mzuri sana na jinsi ulivyo haipendezi kabisa kutembea na yule mvuvi. Yaani sio hadhi yake kabisa. Ni wewe unafaa kutembea na watu kama sisi ambao tunajielewa, tuna pesa, ni kiufupi tumetimia.
Hapo kweli unajua mimi nimeshaachana naye yule. Yaani wasiwasi wako wewe tu, mtu ananuka shombo akija nyumbani hana hela, yaani yupo yupo tu. Nimeshaachana naye.
Kwa hiyo unanihakikishia kwamba saizi hauna mtu.
Eh.
Kwa hiyo jimbo ulipo wazi.
Mm.
Basi mimi nitakuwa leo nimekuja na mguu mzuri. Maana nimekuja na unaniambia uko wewe uko mwenyewe na mimi nilikuwa nakufukuzia toka muda mrefu sana. Naamini kwamba leo kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Sasa kwanza una hela au unaongea ongea? Una hela?
Yaani hapo sasa unauliza benki kuna pesa. Yaani kwa jinsi unavyoniona mimi nashindwa kuwa na pesa.
Inawezekana ukapendeza lakini ukaona hela.
Subiri. Shika hii buku mbili. Hiyo utakunywa soda, utaweka vocha. Sawa.
Oh, la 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 la. Oh, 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 ah, oh. Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili mabala.
Baba, miezi miwili ishaisha. Nimekuja kufuata kodi yangu. Na kama huna kodi, naomba tu utoe vitu vyako ndani kwangu, rudisha chumba changu.
Mimi nilikuwa nakusubiria wewe tu hapa nikulipe kodi yako. Waswahili bwana.
Kwa kodi 10,000.
Tulia basi, mbona una haraka mama mwenye nyumba?
Hii kodi ni ya mwezi mmoja.
Relax. Na hisi zinakutosha hizo.
Ah, zinanitosha.
Tushamalizana hapo.
Tumemalizana, ila ikiisha kama kawaida huwezi.
Poa, na usije kugonga gonga sana.
Nitakuja kugonga kwa sababu ni haki yangu.
Shemeji, mambo? Ah, sijakuona siku nyingi bwana, leo nimekuona hapa. Nimekutana na rafiki yangu bwana, kanielezea changamoto zenu. Kaniambia hamko sawa. Yaani mmepishana kidogo, mambo yenu hayako sawa. Umeona? Nimekuja hapa bwana kukuelezea hali halisi ya ndugu yangu bwana. Umeona? Ndugu yangu bwana hali yake sio nzuri yani, kwa sababu kama unavyojua wewe ndo mwanamke wake ambaye alikuwa anampenda. Na kila siku alikuwa na kusifia tukikutana, mda Nami nampenda sana. Unajua? Sasa akanielekeza tofauti zenu, nimeona la sio kweli. Umeona? Kwa sababu bora nimekuona leo hapa. Tuzungumze kwenye hili swala bwana. Mimi naona bwana maamuzi mliofikia sio mazuri. Ushaona? Rafiki yangu mimi naamini 100% nakupenda sana. Kwa hiyo ningekuomba tu mkaeka sawa bwana. Mimi nataka muendelee kuwa mtu na mpenzi wake bwana. Umeona? Mimi binafsi napenda ni wewe shemeji yangu. Ushaona? Sasa kulingana na ulivyonielezea na wewe maamuzi uliamua kuyafanya kwa ndugu yangu, mimi naona kama ungelifikiria tena hilo swala ili mwekane sawa.
Sawa, nitafikiria hilo jambo lako, nitakwambia.
Mimi nakuomba tu kaeni chini myamalize.
Wewe unaifaa uogope majini wewe. Sasa unaogopa nini? Alafu mbona tufuatilia maisha yangu mimi na rafiki yako? Wewe anakuhusu nini? Mimi nimeshapanga kuwa na rafiki yako na siwezi kumuacha. Sawa? Hiyo miguu yako iliyokutuma uende mpaka kwa ule mdada uende ukamwambia urudiane ni kitu gani? Yaani mimi napanga au napangua? Wewe kama nani? Eh? Sasa basi nisikilize. Nimepanga mambo mengi sana na rafiki yako. Sijui unanielewa? Sasa nisikilize. Tumepanga vitu vingi na rafiki yako. Kwa hiyo sitaki nione mtu yoyote anatuharibia. Si unaelewa? Alafu ukifanya chochote ambacho nakukataza, nitachokufanyia hautoamini katika maisha yako. Hautoamini katika maisha yako. Fanya mambo yako. Niache mimi na mpenzi wangu. Sawa? Potea kwenye macho yangu.
Maisha ni fumbo yenye vingi visilili, yahitaji ufundi mkubwa wa kufumbua hili. Mabala yamekisili, uchawi hatalia, kitendawili, oh, kitendawili, ah, kitendawili, oh, kitendawili.
Mambo vipi? Ah, samahani, najua unifahamu wala mimi sikufahamu. Lakini wakati unatokea hivi moyo wangu tu ukanituma nikusimamishe, na baada ya kusimamisha kuna kitu ambacho nataka nikuambie. Japo sura ni ngeni kwangu, ila moyo wangu umetokea sana kukupenda mwenzi.
Mbona umeniona ghafla tu umetokea kunipenda?
Unajua moyo ni kitu kidogo sana, alafu kinabeba vitu vingi. Na ukisema kwamba nimekuona leo na nimekupenda leo, hilo ni jambo la kawaida tu, sababu moyo wangu umenisukuma kwako. Nimetokea kukupenda na mimi natumaini utanipa jibu mzuri ili na mimi nifurahi.
Okay, naomba nipatie simu yako.
Simu tena uhakika. Alafu unajua sisi Wanyamwezi hapa mtaani tupo wachache sana. Sio wengine hao unakuta watu hawaeleweki.
Oh, alafu nimekumbuka mwanangu. Yule rafiki yako ni vipi yule?
Nani?
Si wewe unavua naye Lukemo yule?
Ah, yule mshikaji vipi kwani?
Wa mwanangu mazingira yake sisi mwelewe mwanangu wa. Unajua kipindi cha nyuma mwanangu alikuwa anatuzungusha sana kwenye masuala ya kodi mwanangu. Alikuwa anatuzungusha sana lakini mwanangu sasa hivi mwanangu sisteri kaenda mwanangu kudai kodi mwanangu, kamkinda hela kibao mwanangu, alafu kampa na hela soda juu mwanangu. Sielewi mwanangu wa vipi mwanangu yani?
Mwanangu, sema tu ndio kuibia siri kidogo. Hapo wenyewe hapa naona jala kuibia tu, lakini katika harakati zetu zile za baharini kule mwanangu, si unajua alitokewa na jini mwanangu.
Jini?
Eh baba.
Poa, sasa kwa mzuri mwanangu.
Yaani ningekuwa na mzuri, ningewatayarisha mletea noma. Kwa sababu gani unajua? Sasa hivi nasikia anaishi naye pale mtaani kwake pale. Ushaona? Hapo wenyewe noma na hapo na kuibia wewe ni noma kwa sababu juzi kati katika pita pita zangu nilikutana nao mwanamke ambaye anamtokea tokea yule jamaa.
Ha?
Akanipa onyo mwanangu, kaniambia oya, sio mchezo, kaniambia nisimfuatilie maisha yao, niwaache kama ambavyo walivyo. Si unajua? Hapo wenyewe hapa naona noma, hapa naweza katokea la kutokea hapa afu kawaso.
Poa mwanangu.
Lukemo, nafurahi kwanza kukulizia kuwa na mimi. Sawa. Alafu kuna kingine nataka nikwambie. Kwa siku ya leo nahitaji uwe na mimi. Sawa? Yaani leo sitaki utoke nje hata ukibanwa na mkojo. Sihitaji utoke nje. Yaani nje tu sitaki utoke. Yaani kwa kitu chochote kile nje usitoke. Sawa? Itabidi ulale tu leo pale kitandani. Na hutolala peke yako. Tutalala wote. Na tukiamka tu asubuhi, maisha yako yatakuwa yamebadilika kabisa. Hautakuwa tena hivyo ulivyo. Sawa? Ila tu usikosea masharti niliyokuambia.
Sawa, nimekuelewa. Nitafuatisha masharti tunayoyataka. Kwa kuwa mimi mwenyewe napenda utajiri.
Unashangaa nini? Unakumbuka jana nilikwambia ukiweza kutekeleza yale masharti nitakubadilishia maisha yako. Haya ndio maisha yako mapya sasa. Alafu nahitaji tuwe tunaishi wote kwenye hii nyumba. Sawa? Yaani mimi niwe mke, wewe uwe mume. Uwe mume wangu. Kwa hiyo kuanzia sasa haya ndo maisha yetu baina yangu mimi na wewe. Sawa? Njoo. Karibu. Acha kuogopa kaa. Nadhani utakuwa umenielewa nilichokwambia. Alafu nahisi utakuwa una njaa. Tafutie chakula.